Mtazamaji wa Faida Online TV, ni vibe la wananchi wa Tandahimba, wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, wakimsindikiza mgombea ubunge wa jimbo hili, mzee wa Qatar, mzee wa Kumbamba Ndija. Huyu si mwingine ni ndugu Katani Ahmed Katani ambaye anarudi tena kwenye kinyang'anyiro hichi mara baada ya kumwamini na kumpa tena nafasi ya kugombea katika jimbo hili. Faida Online TV, watu wa Field Pass na Hiana, tumeambatana naye akitumia usafiri wa baiskeli kwa maana kwamba ni mkulima ambaye anaendana sawa sawa na wananchi wa hapa Tandahimba. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mimi ni washukuruni sana mlopata muda kuja kutusikiliza na kutusindikiza kwenda kuchukua fomu za serikali. Wakati mnarejea, Mungu awabariki sana na mrudi salama makwenu. Twende tukafanye kazi ya kuunganisha chama chetu. Twende tukafanye kazi ya kuondoa tofauti zetu ili madiwani, mimi mbunge na Mheshimiwa Rais tupate kura za kutosha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Leo tulikuwa tumechukua fomu ya serikali. Nimeshukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tandahimba kwa namna ya mapokezi ambayo wameyafanya dhidi yangu na kuonyesha kabisa namna gani wananiunga mkono, lakini namna gani wanakiunga mkono chama chetu cha Mapinduzi. Nimeshindwa kuwa na maneno mazuri ya kuwashukuru kwa namna ya umati ambao umejitokeza, zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu tu aendelee na kuwapa moyo ule ili chama chetu kiweze kwenda kushinda, tukiwezekana tuongoze kura za Mheshimiwa Rais, tuongoze kura za ubunge na tuongoze kura za madiwani wetu wote wa jimbo la Tandahimba. Kwa nafasi ya ubunge naona kama uchaguzi umeisha. Kwa hiki nilichokiona ni kama uchaguzi umeisha kabisa. Tunasubiri tarehe 29 basi wananchi hawa waende wakatekeleze takwa lao la kikatiba la kupiga kura. Yapo mambo yamefanyika ambayo tangu tumepata uhuru wa taifa hili yalikuwa hayajawahi kufanyika Tandahimba. Tukizungumza sekta ya afya, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya 6. Tumeweza kujenga vituo vya afya 7 ndani ya miaka 5. Lakini kwenye jambo la maji tumekuwa na miradi ya maji ndani ya wilaya yenye thamani zaidi ya bilioni 32. Lakini tumeweza kufungua shule za high school kutoka shule moja mpaka shule 5 za high school Tandahimba. Lakini umeiona hali ya Doha, unajua Tandahimba ni kama Doha. Na nyewe waandishi bahati nzuri mnaona mambo ya Doha yalivyo, barabara zetu safi, zina lami lakini zina taa. Ukifika usiku Tandahimba ni kama Doha. Bado kauli muipokee kwa uzuri tu kwamba nyewe wenzetu mnaona vizuri yanayoendelea.
Nilipata fursa ya kuteuliwa kwa sababu sisi kwenye kugombea tulikuwa watu 16 nafasi ya ubunge jimbo la Tandahimba, na kwenye watu hao 16 watu 7 tuliteuliwa. Baada ya kuteuliwa tulizunguka kufanya kampeni, na baada ya kura kupigwa, kura za Katani, Ahmad Katani zilikuwa za kutosha. Na mimi nikiri kwamba ni kiongozi mahiri, ni kijana bado.
Nilitia nia ya ubunge jimbo la Tandahimba na jina langu lilirudi katika yale majina 7 yaliyorudi. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kumsapoti kaka yangu Katani Ahmed Katani ambaye jina lake limependekezwa na vikao vya chama kuwa yeye ndio mgombea wa ubunge jimbo la Tandahimba. Niko hapa kumuunga mkono kaka yangu Katani, lakini pia niko hapa kuondoa yale yote, ile timu ambayo ilikuwa timu yangu mimi, leo sisi wote ni timu ya CCM. Tutahakikisha tunapata ushindi wa CCM kwa mbunge wetu Katani Ahmed Katani, madiwani waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini tumie fursa hii pia kuwashukuru halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kutuletea mgombea ambaye ana uzoefu wa kutosha, kwa sababu mbunge huyu Katani tunaye sasa ni temu ya tatu ambayo tarehe 29 Oktoba tukipata kura za kutosha atatuongoza tena kwa awamu ya tatu. Kwa hiyo kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya mwaka wa uchaguzi 2020, 20 na 25, tunayo furaha na amani na uwezo wake mkubwa wa utendaji kazi ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi. Hakika Chama cha Mapinduzi kimetuletea mgombea wa ubunge ambaye ana sifa na ana uwezo wa kufanya kazi na kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Kazi ya Faida Online TV ni kukusanya, kutengeneza na kuletea uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Umeona umati ambao umejitokeza hapa leo kumlaki huyu ambaye anaenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Tandahimba. Si mwingine ni Katani Ahmad Katani, mzee wa Kumbamba Ndija, mzee wa Qatar Doha, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili Kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa Field. Asante na kwaheri.